So baada ya Zailisa pamoja na Manara kuachana, kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yameibuka hapa kati, especially kuhusiana na the way ambavyo Dulla Makabila alivyosema, ile sauti ambayo Juma Lokole alivujisha since wakati anapiga story na Dulla Makabila kuhusiana na Haji Manara kuachana na Zailisa, si ndivyo? Na majibizano ya hapa na hapa, watu walikuja wakatoa komenti zao mbalimbali, especially mastaa mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinatokea kati ya Manara pamoja na Zailisa. Walikuwepo watu mbalimbali walikuja kucomment kuhusiana na hiko, lakini hatukumuona Manara kutoka hadharani kujibia kile ambacho kilikuwa kinatokea au kilichotokea kati ya yeye pamoja na mke wake ambaye ni Zailisa, si ndivyo? Cha ziada ambacho Manara alichoandika yeye ujumbe ni kuhusiana na the way ambavyo Zailisa alivyotoa ile kashfa na akaja kujibia ile kashfa, the way ambavyo Manara alivyosema kwamba akamsaidia Zailisa since wamekutana, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hana hata nguo, alikuwa hana hata passport size yoyote, alimsaidia mtoto wake kumtoa shule ambayo ilikuwa haina hadhi ya the way ambavyo mke wake jinsi alivyokuwa. Hayo ndo baadhi ya maneno ambayo Manara aliyasema. Na hapo jana Zailisa naye alifanya press conference kuhusiana na kile ambacho kilichotokea kati ya yeye pamoja na aliyekuwa mume wake, namzungumzia Haji Manara, na akasema kwamba kwa muda huu sidhani kama atakuja kurudi tena kwenye ndoa since yuko busy sana kutengeneza maisha yake yeye mwenyewe binafsi. Na akasema kwamba ndoa sio ngumu sana, na ndoa sio kwamba ni ugomvi, hapana, bali ndoa inahitaji uvumilivu fulani ambavyo wewe unaweza ukafanya ili kusudi kwamba ndoa yako iwe nzuri sana. Sasa baada ya hiko kuna video ambayo ili trend hapa kati ya bidada mmoja kutoka Pemba, Zanzibar, anaitwa Nusrat. Moja kati ya video ambayo of course imekuwa viral sana kuhusiana na kile ambacho alichokisema mle ndani. Na ukisikiliza ile video, bidada akasema kwamba kama vile Manara amekuwa na bad luck kwa upande wa bara, basi ajaribu kushift kutoka bara aende visiwani. Inawezekana huko akapata bahati ya wadada ambao wanawezekana wakawa na stara wakamstii. Na bidada amesema kwamba yuko tayari kuoana na Manara na anampenda sana, kwa sababu amesema kwamba hakuna tofauti kati ya wale wanawake ambao waliokuwa nao Manara na wanawake ambao wako Pemba. Maybe inawezekana wakawa wanatofautiana tu kwa mujibu wa yeye, wakawa wanatofautiana ladha maybe na namna ya mafunzo aliyokuwa nayo, namna ya kumhendo mwanaume na vitu vingine vya ziada ambavyo yeye amevisema kwenye ile video ukimsikiliza kwa undani sana, si ndivyo? Lakini baada ya ile video, je, Manara amekuja kuchukua reaction gani au amekuja kureact kwa kipi? Sasa baada ya ile video kusambaa, Manara alikuja kuandika ujumbe kuhusiana na kile ambacho bidada alichokuwa anakisema, si ndivyo? Manara alikuja kusema akasema, kwa bahati mbaya sana mimi huwa ni wa mwisho kuona hivi vitu mtandaoni, labda majukumu ya kazi yamekuwa mengi sana. Na akaenda mbali akasema kwamba nimekusikia dada na nakushukuru kwa hilo, lakini bad luck kwa sasa nimekuwa busy mno na majukumu ya kikazi, biashara ambazo nazifanya niwe nje kwa muda mrefu, ila nakuombea dua, inshallah utapata mwanaume bora zaidi ya mimi, si ndivyo? Na akaenda mbali akasema kwamba mume atakayekupenda na mtakayeishi kwa stara. Akuishia hapo, akasema kwamba ila Pemba kumenoga sana na kuna vyuma vyenye adabu hisani na wanawake waliolelewa kimaadili na waliofundwa mashallah. Na akasema kwamba suni utampata Bugatti wako ambaye atakulea kwa heli. Akasema kwamba akaenda mbali akasema kwa ndugu ambao mtasoma ujumbe huu na wote tuseme amen. Ala, maybe bidada atakuwa anafuata maslahi zaidi ili kusudi kwamba kwa sababu as we know kwamba Manara ni mtu fulani ambaye ana hadhi kubwa na ana pesa, ni mtu ambaye anaweza akakea kila kitu na ni mtu ambaye anaweza akaprovide mahitaji yote ambayo mwanamke anawezekana kawa anayahitaji. Maybe bidada akaangalia kwa upande huo wa pili ambao kwake anahisi kwamba akitoka hadharani akisema anaweza akapata kile ambacho anastahili kukipata. Ndivyo. Acha ujumbe wako kuna kwa site wa Instagram tunatumia kama Mbayu TV, na kama hujasubscribe channel yetu ya Mbayu TV on YouTube, basi make sure unafanya hivyo ili wa kwanza kupata habari na matukio ambayo sisi tunakuwa tunayaweka humo ndani. Lakini usisahau kumfollow Mr. Info JB kuna ukurasa wake wa Instagram anatumia kaa hivyo. Chao.